Sasa anasema kwamba fedha za mpango wa kufadhili masomo kwa muhula wa kwanza tayari zimewasilishwa kwa shule za umma. Wakati huo, Profesa Magoha amewaagiza wakuu wa shule kutowafukuza wanafunzi wenye mahitaji kwa kukosa kulipa karo wakati shule zinaporejelea masomo kwa muhula wa kwanza mwezi huu. Ameziagiza shule kuzingatia kikamilifu mwongozo wa serikali kuhusu malipo ya karo.
Wakati wa ziara ya kukadiria hali ilivyo kwenye taasisi za elimu ya msingi katika kaunti ya Wajir, waziri wa elimu Profesa George Magoha alisema tayari fedha za muhula wa kwanza zimepelekwa kwenye akaunti za shule za umma.
I don't expect teachers to send any children home without giving them a fair opportunity to show. And the bottom line is, as I have said before, if a child is poor, and there are many poor children, you don't send the child home because you are sending the child home to go and do what? This has not affected us. In a few places where teachers have been bold enough, we have acted against them together with the Teacher Service Commission.
Magoha akiwataka wakuu wa shule kuwakubali wanafunzi wote kwenye shule zao mbali mbali bila kujali misingi wala hali zao za kifedha. Wakati huo huo, Profesa Magoha amehimiza wazazi na waalimu kushirikiana na serikali katika uzinduzi wa masomo ya gredi ya 5 chini ya mtaala mpya wa CBC.
I urge all parents and teachers to support learners to navigate the accelerated learning facilities expected during 2021. And I wish to report that the government is ready to roll out the competency-based curriculum grade 5 this month. To this end, we have supplied all the necessary learning and reading materials to our schools in readiness for grade 5.
Wanafunzi 415 kutoka eneo hilo watapokea msaada wa masomo wa miaka 4 kutoka kwa serikali ili kugharamia masomo yao.